Yeyo, inakuwaje mzee?
Fresh kabisa bro.
Eh bwana, kwanza karibu Tanzania na hongera pia kwa ushindi.
Asante, asante.
Safari ilikuwaje na ulikuwa wapi pengine?
Da, safari ikopo ninachosha kidogo, nimetoka Afrika Kusini, kuna namalizia masomo, lakini Mungu mkubwa nimeweza kushinda hii competition na nimerudi leo nyumbani.
Yeah. Kwa Watanzania ambao walikuwa wanafuatilia kupitia mitandao pia na kwenye peji yako, of course watakuwa waliona kile ambacho kilitokea. Wafahamishe kidogo mashindano ilikuwaje na ilikuwa inahusu nini na pengine experience ya mashindano imekuwaje?
Okay. Kwa hiyo kwa watu ambao hawajui, mimi nilikuwa ni mshindi wa Take Back the Mic 2021 ambao nilikuwa ninawakilisha Tanzania, na kama mshindi mimi naweza kupata trophy yake pia na hela ambayo inasaidia career yangu, lakini pia mziki wangu na mimi mwenyewe nitakuwa natokea kwenye Times Square New York huko Marekani. Kwa hiyo ndio competition ilivyokuwa.
Yeah. Na nchi ngapi ambazo zilikuwa zimeshiriki?
Zilikuwa kuna nchi tatu, nchi tisa, alafu kulikuwa kuna washiriki 29.
Yeah.
Kwa hiyo jumla kwa 30.
I say. So Tanzania yeye ndo ambaye ameshinda katika washiriki 30.
Kabisa tumeibuka sisi ndio washindi, Tanzania tumeshinda.
Yeah. Hongera sana. Experience ilikuwaje kuhusu ya mashindano?
Experience ipo kubwa kwa sababu unajua kila mtu ana kipaji chake. Unajua kila mtu ana kitu ambacho anataka ku offer nchi yake.
Yeah.
Mimi ningependa kushukuru sana wananchi ambao walinisaidia kunipigia kura. Unajua kwa sababu mimi hapa kama vile binafsi mimi siwezi kufanya vitu mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu mimi hapa na timu yangu na bro wangu hapa, producer wangu Alkiza hapa, tulikuwa tunafanya muziki kwa kama karibu miaka 8 sasa hivi. Lakini kwa sababu Watanzania wamekuja kutusupport, wameona sisi tuna kitu cha unique kwa kuoffer, ndio tumeweza kuibuka kama mshindi.
Kiza ni aje? Nakumbuka mara kwanza tumekutana ilikuwa ni kipindi kile yeye ametoka kushinda mashindano ya Empower, sio?
Ndio kabisa.
Tambo sana.
Ulitarajia labda mtaachieve ambayo mmeachieve sasa hivi?
Of course. Sio hiki kitu specifically, lakini lazima unakuwa na matumaini kwamba kuna siku tu tutaanza, yani ile tutaanza kwa nguvu.
Yeah. Kwa Watanzania wanaokutazama kwa mara ya kwanza leo, una play part kwa yeye kama as a producer ama kipi kingine ambacho unakifanya?
Sana sana ni kama production, lakini of course yeye ni rafiki
Okay.
Huyu bro wangu huyu.
yangu wa muda mrefu sana toka shule
Family.
Kabisa.
kabisa, yeah.
Leo umewezaje kumaintain timu yako ile ile ambayo nimekuwa nikikuona nayo siku zote mpaka leo hii? Na siri ni nini? Labda unaona kuna faida gani pengine ya kufanya kazi na watu wale wale?
Kitu naweza kukuambia kweli bro Chris, najua ukiwa unaanza kitu chochote kama vile ni mziki, biashara, kuna wale watu ambao kweli wanakuamini, wanakutia moyo, wanakusaidia, wanajua kwamba vile kweli una kipaji ambao unaweza kuoffer kwa watu.
Yeah.
Na mimi hapa ninachukua kitu ambacho iko very important. Unajua watu ambao circle ambao umekaa nayo ndio inakusaidia kukujenga.
Yeah.
Unajua, na kama vile hauna hiyo system nzuri, saa ingine unaweza ukipata mafanikio makubwa, inaweza kama vile msanii unaweza kupotea. Unajua, kwa hiyo mimi hapa naweza kusema cha kwanza kabisa namshukuru Mungu, nashukuru timu yangu, nashukuru nyie ma presenter pia, kwa sababu tangu long time nakwambia bro, wewe umenisupport long time bro.
Yeah. Yeah. True.
Tena nakumbuka ile interview yetu uliniambia kama vile zile 2019 uliniambia kama vile in the future mimi nitakuwa wasanii wakubwa ambao wanaweza kutu represent Tanzania.
Yeah, man. Sure.
Na ulivyoniambia ile bro, yani ilinishika moyoni. Kwa hiyo kama vile wewe bro nakwambia system yako ilivyokaa SNS, you guys are doing a wonderful job. Keep it up, tuendelee hivi Tanzania. Taendelea kushinda tu. Hii kitu sio kitu kikubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho ametupa.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kusonga hivyo hivyo.
Of course nilisema vile kwa sababu ya talent yako pia ni kubwa, na kwa mtu ambaye anafuatilia muziki wako ataelewa kile ambacho namaanisha. Imagine katika washiriki 30 umeweza kushinda, na sio jambo dogo, ni mataifa tofauti. Kuna watu ambao wana uwezo mkubwa, lakini yeye kaweza kuibuka mshindi. Nataka kufahamu baada ya kushinda haya mashindano sasa, kuna umeniambia utakuwa na kazi zako zinaonekana kupitia billboard za Marekani pia. So zile ambazo tumezoea kuona pengine akina DJ Khaled wakishangilia Times Square pale na nini wanaonekana, yeye kazi zako sasa hivi zitakuwa displayed pale ama una maana gani?
Yaani pale ni kama vile promotion na exposure. You get me? Kama vile msanii, yani it takes the right person kukuona kwenye ile billboard ya New York Times Square.
Yeah.
Kwa sababu sio kitu kidogo.
Kubwa sana.
Lakini tuseme kwamba vile kazi yangu haishii pale. Kuna tracks kibao, kuna collab kibao ambayo nilikuwa nafanyia miaka yote hivi. Sema tu sasa hivi nimemalizia na shule, naweza kusema kwamba vile mashabiki wangu wa Tanzania kuna vyupa vibao sana.
Yeah.
Unajua, kwa sababu it's one thing kuonyesha kama vile ulishinda, lakini you have to start, you have to prove, continue proving right kama vile there's a reason you won. There's a reason why I'm the champion and there's a reason why I'm here where I am. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru nyie pia, endelea kutusupport kwa sababu mimi sio Mtanzania wa kwanza.
Okay. Sure.
Kuna wasanii wengine wachanga huko, kina Turunesh, kuna Max, kuna kina Michelle Hopkins, kuna Tofa Jacks.
Yeah.
Unajua wasanii ambao wako Na sisi tuna vipaji, lakini ni kupata tu ile opportunity. Yani Watanzania ile wape tu sisi muda kwa tusikie.
Okay.
Lakini nashukuru sana watu wa SNS na Watanzania wengine ambao wanachukua muda wao kuja kutusikiliza sisi watu kama sisi hapa, sababu hiyo is a big support to us, na tukiendelea hivyo hivyo Tanzania inaweza kupanda juu zaidi.
Sure. Kuwakumbusha kidogo watu ambao pengine wanakutazama leo kwa mara ya kwanza. Kwanza hongera, umemaliza. Ulikuwa unasomea vitu gani na pengine nini sasa plan baada ya kumaliza shule?
Mimi niko nasomea business management na marketing, na nilichosomea kwa sababu nilijua kwamba naweza kuja kuitumia hicho kwenye muziki wangu, kwa sababu kuna ufananishi kidogo.
Yeah, sure.
Unasikia, kwa sababu mimi hapa ninaamini kwamba vile music is business, if you take care of the music side, niko hapo na bro yangu hapa Alkiz, music side we are good.
Music is business. Yeah. Yeah.
Lakini kama vile you are a brand, as an artist you are a brand, you must take yourself serious. Lakini so artist tu, hata kama mfanya biashara, wewe hapo business yako ni wewe hapo.
Sure.
Kwa hiyo lazima ujiinvest. Invest in yourself. You can never go wrong if you invest in yourself. Kwa hiyo mimi nataka hiyo mentality nianze kuonyesha Watanzania kwamba vile saa nyingine unajua sisi tunapendaga vitu vya haraka haraka, lakini Mwenyezi Mungu anapanga muda wa kila kitu.
Yeah.
Unasikia, lakini utakuwa focused, ujitie moyo, upige kazi cha kweli, kwa sababu at the end of the day kazi nzuri lazima itasimama.
Alkiz, kuna madude mengi kiasi gani store? Tunataka kufahamu yeye sasa hivi ameshinda, amemaliza shule, chuo, kwa hiyo sasa hivi naamini ubize kidogo utakuwa umepungua, focus itakuwa ni kwenye muziki. Tunataka kuelewa stock ikoje?
Stock. Mpaka sasa hivi ambapo ndo amefika tu ametua.
Yeah. Yeah.
Ziko stock almost over
Usiwaambie, oh. Chris mjanja huyu.
but way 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 over 10 ambazo ziko stock.
Oh.
Yeah.
Yeah, lakini
Kuna
Bado kuna kazi nyingine.
of course
collab pia.
We.
sasa hivyo vitu vingine baadaye.
Mtajua sasa nyie. Mtanitafuta.
Bwana, hongera sana yeye.
Asante sana bro, I really appreciate it.
Na wish you all the best, man.
Asa jamani, heri ya Krismasi, mwaka mpya utukute vizuri jamani.
Yeah.
Asanteni sana bro.